Bwana pe sifa. Uzima inayopatikana kwenye neno. Hakuna falme, majini, uchawi, uganga, madhabahu za kimila inaweza ikazuia uzima inayopatikana kwenye neno la Yesu Kristo aliye hai. Neno langu ndipo kuna uzima, na sio uzima tu, wa milele pia. Inapatikana kwenye neno la Yesu. Unayeandika somo inasema nguvu ya sadaka za watoto. Nguvu ya sadaka za watoto. Jana nikasema udhaifu yangu, nina udhaifu moja tu, sijui Kiswahili vizuri, sasa lazima nipate nirekebishe vizuri. Nguvu ya sadaka za watoto. Inaeleweka au nimekosea? Sawa. Nguvu ya sadaka za watoto. Nimeona nilipofika hapa nikatazama maono tulionao mbele, nikaona ramani ya mjengo ya hatua itakapokuja siku za mbele, na ramani inayoonekana pale inatuonyesha akili inakoelekea au mpango wa kanisa inayoelekea au malengo tulionao siku za mbele kanisa itakapokuwa. Amen kanisa. Na ukisoma pale kuna maneno limeandikwa pale. Nataka nianzie pale kwenye ile kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 8. Msomaji wa Biblia chukua mic, twende haraka haraka kidogo. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza na mstari wa 8. Nguvu ya sadaka za watoto. Mkae naye karibu na mic. Hagai sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Inasema, ndiyo, Pigia Yesu makofi. Pandeni mlima, mkakate mti, mkajenge nyumba, naye atafurahia Bwana. Kwa nini nimeanza kwenye nguvu ya sadaka ya watoto? Nilipokuwa mtoto mdogo katika nyumba ya baba pamoja na mama, walikwepo vijana 6 na binti mmoja. Mimi nilikuwa mtoto mdogo wenye umri wa miaka 5. Sielewi kilichokuwa kinaendelea, lakini mpaka sasa yapo akilini. Mama alikuwa masikini, tena masikini ya kutupwa. Alikuwa analala kwenye nguo ya madaso, anachukua anaziweka pamoja, alafu hapo ndipo ilikuwa kitanda chake. Mimi nimezaliwa kwenye nguo, tena nguo iliyozeeka, ndicho ilikuwa godoro la mama yangu. Baba alikuwa mnywa gongo, alisahau familia kwa sehemu. Baba hakujali hata watoto, alijali kutafuta pesa na kunywa pombe peke yake. Sasa mama alikuwa anafanya kibarua, anatuletea chakula nyumbani. Mama aliona maisha ni magumu, Aliingia kwenye hatua ya upikaji wa pombe ya kienyeji. Kule tunaita pombe la gongo. Sidhani kama huku inapatikana. Mama akaanza kupika pombe la gongo. Tulikuwa tunaenda tunamsaidia mama kupika pombe. Ijapokuwa mimi nilikuwa ni mtoto mdogo. Anaposaidiwa mama na kwa kaka zangu, mimi nacheza. Mama alipika gongo, alipika gongo. Siku moja alipata kibarua ya kupalilia shamba la mtu. Ile shamba mama alipalilia akapata pesa. Alipopata pesa alienda akanunua mbuzi. Mama aliponunua mbuzi, kulingana na tabia ya baba yangu, mama alichukua mbuzi akawekeza kwa jirani. Maana baba kulijua kwamba mama ana mbuzi, atachukua mbuzi kwenda kunywea gongo. Kanisa men, akachukua mbuzi akawekeza kwa jirani. Siku zikaenda, mkutano wa Injili ilipatikana kule kijijini kwetu. Mama alishika mkono, tukaenda naye. Sijui napelekwa wapi, naelekea wapi. Tulivyofika pale tulikuwa na mbuzi. Mkono wa kushoto akashika mkono wangu, mkono wa kulia akashika mbuzi yake. Ilikuwa ni mbuzi mmoja tu. Nyumbani hatuna hata chochote, hatuna hata chakula. Mama akachukua ule mbuzi wake moja, akaanza naye, tutembea naye. Tulipofika pale mkutanoni, mama alifunga mbuzi pembeni. Baada ya kufunga mbuzi pembeni, alikaa, tukakaa naye. Kipindi kile ilikuwepo hazipo viti vya practice kama za leo. Walikuwa wanakalia zile viti vya mabenchi. Tukakaa kwenye mabenchi tunasikiliza neno. Wakati mahubiri kimalizika, watu wanaomba. Mama alivuta mbuzi akanishika mkono. Mama aliomba na kulia, mwisho akasema, sadaka yangu kwa ajili ya mwanangu, siku moja mtumikie Bwana. Sadaka yangu kwa ajili ya mwanangu, siku moja mwanangu huyu amtumikie Bwana. Hiyo siku ikapita, nikakuwa, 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 nikaanza kutana na changamoto. Siku moja walikuwa wanafukuza mwizi, ilikuwa ni usiku, nami natoka kucheza mziki ya disco vumbi. Yule mwizi akanipita akajificha. Walipofika waliokuwa wanafukuza mwizi wakasema mimi ndiyo mwizi. Kanisa men, wale watu wakanikamata. Walivyonikamata nilijitetea zaidi ya kujitetea, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyonielewa. Sijakaa sawa, nikastuka panga kichwani. Bwana pe sifa. Ukiona hapa kuna alama ya panga. Bwana pe sifa. Sijakaa sawa, nikachanwa kisu. Ukiona hapa kuna alama ya kisu. Sijakaa sawa, nikakatwa panga kwenye mkono. Ukiona hapa kuna alama ya panga. Wale watu wakaanza kunipiga. Walinipiga mpaka wakaniacha nimefariki. Wakanitupa karibu na mto. Wakaondoka nyumbani, wakasema tumemuua, tumemaliza. Nami pale nilipokuwa kwenye mto naona kwamba nipo katika nchi nyingine, sio katika nchi ambao nilikuwepo mara ya kwanza. Nikakaa katika nchi ile, sielewi naenda wapi wala natoka wapi. Ghafla, sijaokoka kipindi hicho wala sijaoa, nikaona mwanga mkubwa.
Ikaja ikanimulika. Ilivyonimulika ule mwanga, nikasikia nguvu kwenye mwanga. Rudi duniani, kuna nadhiri yako haijakamilika. Bwana apewe sifa kanisa. Rudi duniani, kuna nadhiri yako ijakamilishwa. Nikasituka nilipokuwa nimelala pale, mwili ikapata nguvu, nikaanza kutembea, natembea damu inadondoka, natembea damu kinatoka. Nilitembea mpaka nikafika nyumbani. Kipindi hicho mama alikuwa hajafariki. Akana mama alivyonikuta akalia sana. Akanambia, mwanangu, kuna nini? Nikamwambia kilichotokea. Wakanipeleka hospitalini, nikakaa hospitalini mwezi 6, nikapona, nikarudi. Maisha ya ujana na maisha ya dhambi ikazidi kuonekana kwangu. Nikazidi kufanya dhambi zaidi ya maisha ya vijana wote au zaidi ya familia watu wetu wote ambao walitangulia kabla yangu. Mpaka kati yangu na baba tulikuwa hatuelewani. Mama ananiletea chakula kwa siri, wakati baba hataki nile chakula chake. Iliendelea, nikaoa. Mimi nimeoa mwaka 2007 mwezi wa 8. Amen. 2007 mwezi wa 8. Na Mungu alinitendea vizuri. Kati yangu na mwanamke wangu tumeachana miaka 3 tu. Yaani mimi namzidi mke wangu umri wa miaka mingapi? Lakini ukimwona hapa utajua kwamba labda namzidi miaka 20. Bwana pesa hivyo. Bado angalau sura yake inaonekana binti binti. Lakini mimi naonekana mzee mzee kwa sababu ya dhambi ambayo nimefanya. Dhambi inazeesha haraka. Bwana pesa sifa. Baada ya kuwa mwanamke, nikakaa na mwanamke. Akamaliza mwaka moja nyumbani kwetu. Tulipokuwa tumelala kijijini, wachawi wakaandamana, wakaja wakanitoa kati yangu na mke wangu, akaacha mwanamke amelala. Nilienda mpaka kwenye kikao chao. Kipindi hicho bado sijawa mchawi. Wakajishauri namna ya kuniua. Mama moja akasema kwamba tumtese ila tusimuue. Wakachukua miba wakaanza kuchoma kwenye mwili wangu. Bwana pe sifa. Nilikuwa nachoma miba kwenye mwili wangu. Huu mwili sehemu yote imejaa alama. Wakachoma miba kwenye mwili na vijiti. Wakati mdomo limepigwa bubu, siwezi kalia. Machozi inatoka ila siwezi nikanena lolote inaweza kuyafanya mtu akasikia. Nimekaa bubu ndani ya mwaka moja na mwezi 6. Amen kanisa. Naenda haja kubwa hapo, naenda haja ndogo hapo. Mwanamke alikuwa msaada. Kati ya watu walio mwanamke wazuri, ukinizidi ni pointi 2 tu. Najivunia kuwa na mwanamke kama mke wangu. Najivunia kuwa na kama yule mama. Najivunia Mungu kumpa yule mama. Baada ya kutoka hapo, maisha ikaendelea. Nilipata ajali, nikapata ajali, nikagongwa na pikipiki mpaka nikapoteza maisha, yani fahamu, kuanzia saa 12 mpaka saa 6. Watu walilia mpaka wakachoka. Wakasema familia, tumpeleke mochwari tuje tuandae angalau namna ya kukamilisha msiba. Wakanibeba na pikipiki, sielewi. Ninachokumbuka ni nilizindukia kwenye mlango ya kuingilia mochwari. Bwana pe sifa. Hapo ndipo ufahamu yangu ikarudi. Namaanisha nini? Namaanisha nguvu ya sadaka.
ya watoto tuliozaa sisi. Ipo nguvu ya sadaka ya watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yupo nguvu ya sadaka za watoto tulizowazaa sisi wenyewe. Hapo ndipo nikaingia kwenye habari ya kuchawisha na kutafuta pesa. Bado sijajua neno. Nikaingia kwenye uchawi, nikafunga ndoa na majini. Mwanamke akaokoka sasa. Alivyoona changamoto imezidi akakimbilia Yesu. Mimi bado nina kiburi. Nasema huyo Yesu taki, nataka pesa. Nikafunga ndoa na majini, nikaanza kutafuta pesa. Nashuka kuzimu. Kiapo ya kwanza niliyopewa, kula nyama ya mwanadamu iliyo mbichi. Nikala nyama nikamaliza. Kiapo ya pili niliyopewa, kuchinja mtu anakuona live. Wakanipa kisu, nilimchinja nikamuua. Kiapo la tatu niliyopewa, kwenda kuisujudia miungu ya ngazi ya kwanza ya chini ya kuzimu. Kuzimu ipo ngazi saba. Kuna ngazi ya kwanza ambao mungu wao inaitwa Mungu Salo. Salo inayotengeneza vipodozi na urembo wa kina mama dunia nzima, inayotengeneza marasta, wigi, rangi, lipstick, kila chochote na urembo yote dunia nzima. Hiyo ndiyo kamati yake anayotengeneza. Tukasujudu pale, nikafunga ndoa, nikaingia kwenye uchawi. Kumbe sadaka ya mama ilikuwa inanena juu yangu. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ya mama ilikuwa inanena juu yangu. Nimetangulia kusema jambo au kulijua maana yake. Nimekwambia kwamba uzima inapatikana kwenye neno, na neno ni neno la Mungu Yesu aliye hai. Nikasema ya kwamba uzima inayopatikana kwenye neno hazuiliwi na jini yoyote. Uzima inayopatikana kwenye neno hazuiliwi na roho yoyote. Uzima inayopatikana kwenye neno hazuiliwi na kiumbe chochote. Uzima inayopatikana kwenye neno apati ukuta yoyote. Uzima inayopatikana kwenye neno. Hapo ndipo nilipoenda kuchawisha kwenye makaburi, ni mlaani binti aliyeokoka, ni mfunge asiolewe. Nimetengeneza kinyago kama sura yake. Ile kinyago nikabatiza jina lake. Niende kaburi, nichimbe kaburi, nizike kwenye kaburi, nitengeneze uchawi ya mafundo. Nimesaita majini 92 kwenye mkono ninaudi, nimebeba na mshumaa. Nilikaanza kuzunguka kaburi, niko uchi ya mnyama jinsi nilivyozaliwa. Nikazituka mwanga ya ajabu ikashuka kwenye kaburi, zile mshumaa zote zikandoka chini, udi zote zikadondoka chini, nikaanguka chini, nikasema Yesu nisamehe. Chanzo cha wokovu ilianza kwa sadaka ya mama aliyotoa juu yangu. Tusalimiane hivi. Soma kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Ayubu sura ya 5. Sura ya kwanza mstari wa 5.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5.
Biblia inasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za kalamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Inasema hivi, Ndiyo.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amen. Acha hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanasahau kuweka nadhiri na Bwana kuhusu familia yao. Mtoto anaenda shule, anasoma na mchawi. Mtoto aliyefundishwa kuchawisha ingali ikawa mdogo, amefundishwa kuua na kuroga na kupoteza na kuteketea. Wanakutana kwa darasa moja, wanakutana kwenye kazi moja, wanakutana kwenye biashara moja, lakini wazazi wanasahau kuweka nadhiri na Bwana kuhusu familia yao katika nyumba ya Bwana. Wanasahau kutengeneza mahusiano inayosimama kama sadaka ya Mungu kuhusu watoto wao. Watoto wanafanya kazi, ila nyuma yao hayupo msingi inayoweza kunena juu yao. Ayubu akasema, yamkini wanangu wametenda dhambi, sasa nitoe kulingana na hesabu yao. Ayubu alifanya kutengeneza msingi, inaweka msingi ya Mungu na wanaye. Bwana apewe sifa. Kwa nini leo mnasema kwamba nimeokoka, mwanangu amekataa kunisikiliza? Bwana apewe sifa. Msingi gani ulioanza kuweka kwa mwanao ili huyo mwanao akusikilize? Uliweka msingi gani? Uliweka nadhiri gani? Uliweka ukuta gani inaweza kufanya mwanao akutii? Wakati Mungu anaweka laana kati ya mwanamke na watoto wake pamoja na nyoka. Amen. Mungu aliweka laana kati ya watoto ya mwanamke na nyoka. Ufunuo akasema, nikaona mwanamke amekaa tayari kwa kujifungua na nyoka amekaa tayari kudaka mwanaye. Pale ambapo mama anapata ujamzito, roho za kimila, roho za mababu, roho za uadui, roho za kutengwa, roho za masikini anaandama mwanao unakomzaa, unakwenda kujifungua, zile roho ambao katika kitabu cha Ufunuo Yohana alitazama zinaandama watoto wetu. Kwa mtoto anazaliwa, mtoto analewa, mtoto anakuwa, mtoto anaenda shuleni, mtoto anasoma, mama hajaweka maunganisho kati yake na Mungu kuhusu mwanaye. Bwana apewe sifa kanisa. Mama hajaweka maunganisho kati yake na Mungu wake pamoja na mwanaye. Huyu mwana anasoma, lakini hakuna muunganisho iliyosimama kati yake na mwanaye. Adui anatazama, anakuta lango liko wazi, hakuna mahali ilipokuwa na upenyo. Ndiyo maana leo Bwana Yesu apewe sifa, tusalimiane hivi. Ndiyo maana leo tunaweza kufunga na kuomba juu ya watoto wetu, lakini mabadiliko hamna. Sikiliza, msingi ulioanza kujenga kabla ya maombi ilikuwa ni msingi aina gani? Msingi ulioanza kuweka kabla ya kufunga na kuomba ilikuwa ni msingi aina gani? Msingi iliyoweka kabla ya kuweka watoto wako mbele za Bwana ilikuwa ni msingi aina gani?
Uliwekea familia yako msingi aina gani? Hiyo msingi ndicho inaweza kuokoa mtoto. Maandiko sema ya kwamba huyo ndiyo jiwe kuu ya pembeni ambayo kila msingi itajengwa juu yake. Andika hivi: lazima upande kwanza, alafu baadaye uyavune. Lazima upande kwanza, ndipo baadaye uyavune. Kwenye kitabu cha Ayubu sura 35 mstari wa 7. Mwingine kitabu cha Mwanzo 14 sura na mstari wa 18. Ayubu sura ya 35 mstari wa 7. Mwingine Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18. Mwingine kitabu cha Warumi sura ya 11 35 mstari. Tuanze na Ayubu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 35 mstari wake wa 7. Biblia inasema, ikiwa u mwenye haki wampa kitu gani? Au yeye upokea nini mkononi mwako?
Amen. Bwana apewe sifa. Kanisa, haleluya. Mungu anaongea na mtakatifu. Amesema ikiwa yu mwenye haki. Neno kuwa mwenye haki ina maana mtu ameokoka, anamjua Yesu, anamwabudu Yesu, anamwomba Yesu. Huyo ndiyo katika Biblia tunamuita mwenye haki. Akasema ikiwa yu mwenye haki anampa kitu gani? Yu mwenye haki na kitu gani atapokea kwenye mkono juu ya mwenye haki? Kama Ayubu alikuwa mwenye haki, lakini katika haki, katika mkono wake akatengeneza msingi kati yake na Mungu wake kuhusu ya wanawe aliyowazaa katika tumbo yake. Mwanzo inasemaje?
Mwanzo 14 mstari wa 18.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Tuangalie kitabu cha Warumi. Warumi 11:35. 11 sura 35.
Warumi 11 na mstari wa 35.
Ndiyo.
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena?
Kanisa, Bwana apewe sifa. Kanisa, haleluya. Wengi wetu wamesahau kutengeneza agano na Mungu kuhusu familia yao. Wanaona watakatifu, wanaona wamejikamilisha, wameona wao wako vizuri, watoto wao wameacha kutengeneza utakatifu kati yao na Mungu wao. Mama anaweza kaomba akasema hivi, kama Mungu atakayenipa mtoto, nizae mtoto, nitamtolea Mungu sadaka. Lakini baada ya kuzaa hawezi akatoa sadaka kuhusu msingi ya ukuaji ya mtoto wake. Kanisa, Bwana apewe sifa. Tunaacha watoto, hakuna kinachonena nyuma yao. Tunaacha watoto, hakuna msingi iliyosimama nyuma yao. Watoto watembea, ila hayupo msingi inayonena nyuma yao. Wanatembea kama pagani tu, wanapata neema, sio msingi iliyoanzisha kwa wazazi. Wanapata neema tu bali si msingi. Ayubu 41 na mstari wa 11. Mwingine kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 4. Ayubu 41 mstari wa 11. Mwingine Ayubu sura ya 9 mstari wa 4.
Kitabu cha Ayubu sura ya 41 mstari wa 11. Biblia inasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Soma Ayubu tena sura ya 9 mstari wa 4.
Ayubu 9 mstari wa 4. Yeye ni mwenye hekima moyoni. Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake naye akafanikiwa?
Amen kanisa. Ni nani aliyotangulia kumpa naye amlipe? Ni nani aliyojifanya mgumu moyoni apate kufanikiwa mbele yake? Mungu ni Mungu wa gaidi wenye gaidi. Ana kiburi juu ya wenye kiburi. Ana ugomvi juu ya wakorofi, lakini mnyenyekevu juu ya wapole, mkamilifu juu ya watakatifu, mwenye rehema anaopenda kujirehemia. Mungu ni mungwana kwa wangwana, ni msomi kwa wasomi, anainua vitu vinyonge katikati ya walio dhaifu. Yeye ndiye anasema ni nani aliyofanya na kiburi moyoni apate kufanikiwa. Sadaka ya watoto inatengenezea watoto msingi wanapotoka chini mavumbini, wanapokuwa kuna majaribu mengi, kuna vita, kuna mapepo, kuna roho ya masikini, kuna roho ya kutokusoma, kuna roho ya kutokupata kazi, kuna roho ya pombe, kuna roho ya ukahaba, kuna roho ya uzinzi, kuna maroho ya bangi, zipo roho ya sigara. Unapotengenezea wanao msingi kuanzia nyuma, Bwana apewe sifa. Kuanzia wapi? Chini. Wanapokuwa wanakuwa katika msingi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ndio mstari wa kwanza.
mstari mstari wa Samueli
Sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima, milima ya Efraim.
Ndio. Amen. Ndio.
Jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Endelea. Ndio. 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 Ndio.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili akiitwa Penina.
Ndio. Naam.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Ndio. Ndio.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Ndio. Ndio.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
Ndio. Ndio.
Hata siku ile alipofika Elkana, alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Ndio. Endelea chini kidogo.
Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Twende.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Ndio.
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Ndio.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Ndio.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Endelea.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usinisahau, mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Akasema, naam, ndio, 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 Amen. Hashi hapo. Tunakuta nadhiri ya mama na mwanaye kati yake na Mungu. Huyu mama alikuwa na mtoto na mke mwenzake alikuwa na watoto. Yule mwanamke alikuwa pumbavu, hakutengeneza sadaka ya msingi kuhusu wanaye, ijapokuwa walikwea pamoja kuelekea Silo. Nini maana ya Silo? Silo ni mahali ambapo Mungu aliyachagua kwa ajili ya kuabudu yeye. Kama leo Mungu amechagua kanisa, hapa ndipo Silo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na katika Silo ilikuwepo wakuhani, kama ilivyo katika kanisa wapo wachungaji. Wale wanawake wawili wakaambatana pamoja, wakakwea kwenda Silo. Mwanamke mmoja mpumbavu akasahau nadhiri sadaka ya wanaye, yeye akaenda amejisahau. Lakini Ana akasema, Bwana, ukinipa mtoto na huyo mtoto nitakuwekea sadaka Mungu. Huyo ndiyo mwanamke akazaa mtoto Samueli iliyojaa hekima, maarifa na utukufu ya Bwana kwa jina la Jehova Jire. Yule mwanamke aliyokataa watoto wake wakawa jinga wote, wala mahesabu zao haionekani mpaka leo. Bwana apewe sifa kanisa. Yule mwanamke aliyokataa watoto wake hawaonekani mpaka leo. Ninaposoma andiko nakuta mwanamke mmoja anaoitwa Ruth. Ruth alikuwa ni Naomi. Naomi alikuwa ni mamkwe. Ruth alikuwa mkamwana, lakini walikuwa watu wawili. Mmoja anaitwa Ruth, wa pili anaitwa Orpa. Wakati ambao Naomi amefiwa na watoto wake pamoja na mume wake, Naomi anarudi kwao katika Mungu wao ambao ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo. Anaambia wakamwana wake, kila mmoja achague peke yake, mimi naenda kwa Mungu wetu. Orpa aliposikia habari kama hayo, akambusu mkwe, akamkumbatia, akarudi nyuma. Lakini Ruth akasema, sitakuacha mama mkwe, Mungu wako ndiyo Mungu wangu, wageni wako ni wageni wangu, watu wako ni watu wangu. Hapo utakapokufa nami nitakufa hapo hapo, pale utakapozikwa nami nitazikwa hapo hapo. Na kusihi uniambie nikuache, bali kifo peke yake itakayetutenganisha mimi na wewe. Ukisoma habari ya Orpa aliyoacha mamkwe wake, watoto wake haisabike kwenye Biblia. Lakini ukisoma habari ya Ruth, katika uzao wake ndio imetokea Yese. Katika uzao wa Yese ikatokea Daudi. Katika uzao wa Daudi ikatokea Sulemani. Katika uzao wa Sulemani ikatokea Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana apewe sifa. Biblia inahitaji kanisa kama mwanamke. Unaposikia mwanamke Naomi, Biblia haihitaji Naomi, anahitaji kanisa. Maana kanisa mbele ya Mungu ni kama mwanamke.
Unaposikia Orpa na Ruth, Biblia inahitaji washirika wa kanisa mahali pale. Bwana apewe sifa. Kuna washirika naosema wageni wa kanisa huu ni wageni wangu, watu wa kanisa huu ni watu wangu, hata kama nina masazo nitakula nao, mimi sitaacha nao. Lakini kuna wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikafanya kazi ya ujinga huu. Bwana akambariki. Tende haraka haraka. Andika hivi: tambua aina za mbegu uliozipanda ili siku ya vuno usilalamike na kutamani mbegu za wengine. Tambua mbegu ulizozipanda. Tambua mbegu unayopanda ili siku ya mavuno usilalamike na kuyatamani mbegu ya watu wengine. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7, Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Hadhihakiwi. Tusalimiane hivyo wapendwa. Msiyadanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda hicho ndicho unachokivuna. Sikiliza mpendwa, hakuna anaoweza kupanda mabaya akategemea kuyavuna mazuri. Huwezi ukayapanda udharau ukategemea kuyavuna heshima. Huwezi ukapanda uongo ukategemea kuyavuna ukweli. Huwezi ukapanda ukahaba ukategemea kuyavuna utukufu. Kila moja anayavuna mwenyewe mbegu yake mwenyewe aliyokipanda mwenyewe. Jinsi unavyotengeneza mahusiano kati yako na watoto wako na Mungu wako, hiyo ndiyo mbegu ambayo unawekeza na kuyapanda. Lakini utakapoendelea mbele, ipo siku utakuja kuyavuna. Wapo wanawake walizaa watoto wakaenda leba, wakatunza wanao kwa hali ya ugumba, wakafanya vibarua, wakasomesha wanao, wakaenda shule, wakapata kazi. Lakini leo hata mawasiliano kati yao na wazazi wao ilikufa. Bwana apewe sifa. Hata baba akipiga simu nyumbani, mwanaye anakuambia kwamba dingi, niko busy kidogo, baadaye nitakucheki. Kiswahili ya mtaani, dingi, niko busy kidogo, baadaye nitakucheki. Akisasema hivyo baadaye amepotea. Mwana hawezi akakujali baba. Baba anasema kwamba unavyoniona, nina mtoto ni daktari, nina mtoto ni mwalimu wa sekondari, nina mtoto anafanya kazi airport, nina mtoto anafanya kazi sehemu fulani, lakini kati yangu na mtoto wangu hakuna mawasiliano. Kwa nini? Msingi aliyoweka kwa mwanae kati yake na Mungu wake inaweza kutengeneza uhusiano. Huyu mzee alisahau, huyu mtu alisahau. Tulivyokuwa kule kuzimu, mwanao akisoma, mfano anasoma form 1, unaenda kule kuzimu, unatoa sadaka, unapewa majini anayosoma kule form 1 kama mwanao. Ile pepo inaingia ndani ya mwanao kama roho. Ikishaingia ndani yake ndio inamsaidia kufanya mtihani, inamsaidia kufanya mtihani vizuri.
Unastuka, alikuwa mjinga, ghafla akalipuka, ni akili. Lakini yule pepo anapoingia kwa mwanangu anakuwa na kiapo mbili kwenye shule. Moja, kuharibu mfumo ya watoto waliookoka lakini wanakili shuleni. Cha pili, wanatengeneza mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla shuleni wanakosoma. Ina maana na sisi pia tulijua kutengeneza akiba yenye, yani akiba ya nadhiri kati ya mfalme na watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Umeandaje mwanao? Umeandaje mwanao? Umetengeneza nini mwanao? Utakapodai Mungu wakati uharibifu utakapokuja juu yake. Maandiko sema ya kwamba nani alitangulia kunipa nami nimlipe. Utamdai Mungu nini wakati mwanao atakamaliza shule lakini kazi haitaipata? Utayavuna nini wakati utakapozaa mwanao amekataa kuleta chakula nyumbani? Mbegu gani utakapolivuna? Maandiko sema ya kwamba Mungu anampa kila moja mshahara na kila kazi alichokifanya. Namba 3, panda kwa bidii na kulenga kila msimu. Panda kwa bidii na kulenga kila msimu. Panda kwa bidii na kulenga kila msimu. Hapo kuna wakulima wanaolima mpunga, mahindi, wapo? Amen. Amen. Baba yuko pale analima. Kuna msimu ya mkulima kuweka mbegu yake kwenye shamba lake, si ndio? Kuna msimu ya mkulima kuandaa shamba. Kuna msimu ya mkulima kupalilia. Kuna msimu ya mkulima kuvuna. Wapenda Bwana apewe sifa. Lakini unaonaje kama ni msimu ya kuvuna, ila mkulima mwingine yeye ndiye anapanda, atavuna nini? Amen kanisa. Kama ni msimu ya kuvuna, lakini mkulima huyu yeye ndiye anaenda kupanda, atavuna nini? Hakuna. Kama ni msimu ya kupalilia, lakini mkulima ndiyo anaandaa shamba yake, je, huyu atavuna chochote? Ndiyo maana kanisa kuna kila msimu, na kila msimu ya kanisa inahitaji tupande kwa msimu. Kuna wakati ambao kanisa inahitaji tukate mti kama ilivyoandikwa pale. Bwana apewe sifa. Hiyo kanisa inahitaji mti kwa ajili ya kujenga kanisa. Kuna kanisa inakuwa na msimu ya mgeni. Kuna kanisa inakuwa na msimu ya harusi. Kuna kanisa inakuwa na msimu ya kongamano. Kuna kanisa inakuwa na msimu ya vifungo. Kuna kanisa inakuwa na simu na sadaka. Sasa usipopanda kwa kulenga msimu, Bwana apewe sifa kanisa. Leo tunakata mti, wewe umekataa kukata mti. Tutakamaliza jengo na kuwekwa rangi jinsi ilivyowekwa papo, wewe ndio unaenda kukata mti ndio ulete. Bwana apewe sifa kanisa. Kanisa, haleluya. Kanisa leo anatangaza pengine kuna harusi fulani kanisani.
Watu wanasimama na kutoa ahadi zao, mimi 5,000, mimi 2,000, mimi 100,000. Baada ya harusi kumalizika, wewe ndio unaleta ahadi ya harusi. Bwana apewe sifa kanisa. Utavuna nini wakati unakopanda sio kwa kulenga msimu? Mwambie mwenzako utavuna nini? Amekwambiaje yeye? Amekwambiaje? Mlivyojenga kanisa, najua kwamba hamkukuwa na hizi vigae. Amen. Ila ilikuwepo msimu za kuweka hizi vigae chini. Lakini ulikuta Mkristo hiyo msimu alikataa kuweka vigae. Leo tumeweka, anakuja na vigae boksi moja. Tuweke wapi? Amen kanisa. Ndiyo maana kama wewe ni mkulima hujui kulenga msimu ya kuweka mbegu yako, hiyo ndio utaweka mbegu chini, lakini hautayavuna mazao yake. Ndiyo maana sadaka inapotolewa pasipo kulenga kazi yake, inatolewa sadaka lakini atengenezi faida yake. Sio leo vizuri, naongea Kikenya sana. Nasema hivi, sadaka inatolewa pasipo kulenga point yake. Yaani sisi tuna harusi, watu wachanga kwa ajili ya harusi, tunakula sijui nini sijui nini, si keki sijui nini sijui kuta vizuri. Watu wanaondoka, we ndio unaandaa keki. Hiyo ni sadaka, lakini hana mafanikio. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa kanisa. Tunajenga mti, tunapanda mlimani, we unashuka. Tunakata mti, we unafanya kazi yako. Tunajenga, we uko nyumbani. Tukisajenga unasema niende mlima nami nikate mti. Bwana apewe sifa kanisa. Tutasema ni sadaka kwa kuwa hujalenga msimu, haitatengeneza kazi katika maisha yako. Biblia inahitaji sadaka hewa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Si kuna kitu umeelewa hapa hivi? Inahitaji sadaka hewa. Kama lile mbegu inayopandwa kwenye ardhi itaenda kwenye ardhi, lakini haitazaa matunda. Hiyo ndio sadaka. Hiyo pia itaitwa sadaka, lakini haitatengeneza mabadiliko. Kitabu cha Methali sura ya 10 na mstari wa Methali sura ya 10 mstari wa 4 hadi 6. Mwingine kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 4. Methali sura ya 10 na ule mstari wa 4 hadi 6.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu.
Acha hapo. Methali sura ya 13 mstari wa 4.
Mithali 13 mstari wa 4. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Amen kanisa. Kanisa, haleluya. Siku moja nilienda kwenye kanisa fulani Mwanza. Ile kanisa ni kubwa tu kidogo kama hii ya kwetu. Sasa nilivyoenda chooni nikakuta baba mmoja anadeki choo.
Nilivyomtazama yule mzee nikamwona kama vile pesa ipo, maana kama unayo pesa ngozi inaonekana. Nikamwona mzee yawezekana anazo, awazi sana kuhusu chakula, ila sikumsomesha, sikumuuliza. Nikakaa pembeni, nikaenda kwa mchungaji alioniita, nikamuuliza huyu anaodeki choo ni nani? Akaniambia huyo ni mkuu wa majeshi kwenye kituo fulani. Bwana pe sifa. Mkuu ya kambi ya jeshi ya kituo fulani, nitaificha. Leo unakuta kijana kama mimi yenye visenti ya shilingi anasema kazi ya choo ni ya kina mama, sio ya kwangu. Amen. Kazi ya choo si yangu, ni ya kina mama. Nafsi ya mvivu utamani ila sipati. Unaonaje mpendwa? Unaonaje ndugu yangu? Siku moja tulikuwa naenda kuhubiri sehemu fulani. Sasa nimekaa, ghafla mzee mmoja akaja pale, baba umri wa mkamo sana, akaniambia, mtumishi, nipe soksi nikazifue. Nikamwambia, baba, pana, hii kazi haiwezekani kuifanya kwangu. Akanambia, fanya jinsi ninavyokuelekeza, hiyo ndiyo huduma yangu. Sasa nikampa soksi, baba akaenda akafua zile soksi akaleta, kumbe ni daktari. Kanisa, Bwana apewe sifa. Unaona utii kama huu ndio inahitaji Mkristo kuwa nao. Nafsi ya mvivu hutamani kitu lakini asiyapate. Wapo watu kanisani hata kufua soksi ya mchungaji hawajui inafuliwaje. Bwana apewe sifa kanisa. Wapo watu kanisani wakikuta maji imesha kwa mchungaji hawajui inafuatiwaje. Kanisa, Bwana apewe sifa. Kanisa, haleluya. Panda kwa kulenga kila msimu ili usije ukayavuna kitu ambacho haina kitu ndani yake. Kuna mwanamke mmoja kule nyumbani kwetu, yule mama amewaka na pesa kidogo, lakini yule mama ana karama sijawahi kukutana nayo tangu nizaliwe mpaka leo. Karama ya kuyosha madaso ya watoto ya watu walioenda makambini. Akisikia kuna kambi fulani au kuna mkutano wa injili fulani, ana mabeseni makubwa, alafu ana gloves, alafu ananunua omo ya ndoo imejaa, anaenda pale. Wanasikiliza mkutano, yale madasu iliyojaa mavi, iliyojaa mkojo, anaandika jina, analifua, anaanika, anakunja, anarudisha. Amen kanisa. Leo Watanzania wanaabudu Mungu inayoabudiwa kwa heshima, sio kwa utakatifu. Watanzania wanapenda Mungu inayoabudiwa kwa heshima, lakini si kwa utakatifu. Nilivyo na nguo yangu nibebe maji nipeleke kwa mchungaji, Bwana anatoa pesa. Amen kanisa. Kwa Yesu Kristo hakuna mwanaume wala mwanamke, wote pea moja, wote suti moja, kazi ni moja, Bwana ni moja, mwanaume ni moja, wote ni wanawake. Hujalishi umesoma, hujalishi una pesa, hujalishi ni daktari, kwa Bwana tunalingana, kwa Bwana tunafanana, kwa Bwana tunalingana. Hujalishi umesoma, kwa Bwana tuko pea moja. Kwa Bwana tuko pea moja. Tunakofanya kazi ya Kristo tunafanya kwa pamoja. Kama ni kudeki choo, tunadeki pamoja.
Kanisa, Bwana apewe sifa. Vijana, haleluya. Vijana, nyosha mikono hivi. Leo, siku leo kwa vijana wa kiume wote, baada ya ibada tunaenda kudeki choo. Bwana apewe sifa. Baada ya ibada vijana wa kiume, ijalishi wewe ni daktari, ijalishi wewe ni nani, tunaenda kudeki choo. Tunaenda kutoa usafi chooni. Tunaenda kusafisha choo. Ijalishi wewe ni nani, kwa Bwana hiyo si haionekani. Tunamtendea kwa ajili ya Kristo, tunatenda kwa ajili ya Mungu, tunatenda kwa ajili ya Kristo. Hapa kuna shujaa, hapa kuna ungwana. Yesu ni mwanaume juu ya mwanaume. Tunafanya kazi ya Kristo, sio kazi ya mtu, maana yeye alibaki uchi, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, akakubali kubaki uchi kwa ajili yangu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Tusalimiane hivi ndugu yangu. Kristo tunayomhubiri akakubali kubaki uchi. Mfalme wa mbingu na nchi akanyenyekea, akakubali nguo kutoka kwake, akaenda msalabani ili mna wetu okoke. Leo tunafanya kazi ya Bwana sio pingamizi, maana yeye ni Kristo aliyotuokoa. Panda kwa kulenga msimu, usije ukalamika. Ya mwisho, panda kwa furaha pasipo kulazimishwa wala kuwa na manunguniko. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Mwingine Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 11, ruka usome tena 20. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Tena Wakorintho wa pili wowo sura ya 8 mstari wa 11, ruka usome 20. Panda kwa furaha pasipo kulazimishwa. Panda kwa furaha.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wake wa 7.
Amen.
Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nilipokuwa nimelala jana kwa mchungaji, baada ya kushukuru Mungu na mchungaji, nikaenda ndani kwenye chumba changu alionipa baba, nikalala pale. Nilipokuwa nimelala pale, sijalala, nikalala chini, nikaanza kuomba. Nilikuwa naomba Mungu nisamehe. Baadaye nikasikia sauti akanambia, mimi ndiye Mungu wa Yakobo na Isaka, sikukuokoa kwa ajili ya starehe. Kwa nini hujafanya usafi kwenye choo yangu? Nikamwambia Bwana, naomba nisamehe. Mungu, naomba nisamehe. Nitafanya kazi hiyo siku leo. Kila mmoja nafanya kwa furaha, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusukumwa, sio kwa ulazima. Nikamwambia Baba yangu Mungu, naomba nisamehe, nitafanya kazi hiyo leo, nitafanya hiyo kazi kwa ajili ya Kristo. Tunafanya kwa ajili ya furaha ya moyo wetu. Maandiko akasema, na kila mmoja afanye kwa furaha ya moyo wake, sio kwa kulazimishwa, wala sio kwa kulazimishwa. Mpendwa, fanya kwa jinsi ulivyoshuhudiwa mwenyewe, fanya jinsi unavyosikia msukumo. Ndugu, Ningeondoka hapa ningedaiwa kazi ya kutengeneza choo ya Bwana. Ningepata nauli wapi kurudi Dar es Salaam? Nani angenisindikiza tena? Usione mimi ni mgeni, kwa Bwana kuna ugeni. Duniani hapa wote ni wageni, kwetu ni kwa Baba aliyo juu. Hapa kuna mgeni. Utoke Uingereza, hapa sio mgeni. Utoke Hispania, hapa sio mgeni. Hata mimi sio mgeni. Tuko kwenye ukoo moja, ukoo wa Kristo ulio hai. Kwetu ni kwa Baba. Tunakaza mwendo, tunapiga vita, tunatarajia taji tulioandaliwa na Kristo. Kila mmoja afanye kwa furaha. Amen kanisa. Kama una amani, punga mkono wako. Mungu akanambia, tangu uingie kwa mchungaji hata viatu vyake socks hujafua. Kwa nini? Nikamwambia Mungu nisamehe. Akanambia mimi sijakuita kwa ajili ya starehe. Sijakuita kwa ajili ya starehe. Sijakuita kwa ajili ya heshima. Sijakuita kwa ajili ya uone vizuri. Nilikuita kwa ajili ya kazi yangu. Umekaa kwa mchungaji siku tatu, soksi zake nafuliwaje? Nikashuka chini, nikasikia nguvu yatoka ndani yangu, nikasema Baba unisamehe. Mwana wa Mungu anafanya kazi ya Mungu aliyomuita. Mwana wa Mungu anashuka chini ya Mungu wake aliyomuita. Kanisa Bwana pe sifa. Kanisa Bwana pe sifa. Kanisa haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Soma Wakorintho wa pili sura ya 8:11 mstari.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kuitimiza kwa kadri ya mlivyo navyo.
Inasema, Soma 20.
20. Biblia imeandika, tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa weni tayari kutenda jinsi mlivyosikia moyoni mwenu, lakini mtu asije akalaumu kwa neema hii, kwa karama niliyopewa kwa ajili ya kufanya usafi chooni. Lakini mtu asije akalaumu. Sikiliza mpendwa, nafanya haya kwa ajili ya mbingu, sio kwa ajili ya sifa mpendwa. Hakika mbingu ni patakatifu, wanaenda kwa walionyenyekea, wanaenda kwa waliopendeka moyo. Kijana, kwambie kitu mpendwa, wewe unakaa kanisani hauna kazi, hata kufagia kanisa ufagii, hata nje ya kanisa ufanye usafi. Wewe unaketi unaondoka, hata kukunja viti ukunji, hata kwa mchungaji uendi. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hiyo sio wokovu ndugu yangu. Wokovu ni kutii mamlaka uliopewa na Bwana. Wokovu ni kushuka chini ya Kristo. Wokovu ni kufanya kazi ya Bwana. Nataka nikwambie, Mungu ana kauli mbili tu. Anaita waliopotea, njooni mkapumzike, na nira zenu zikaondolewe. Ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitaoshwa kuwa mweupe kama sufu. Lakini ambao amesaitwa tena anaambia, nendeni dunia kote mkayafanye taifa kuwa wanafunzi wangu, akiamini na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atuokoe tukae. Ukisaitwa unaokolewa, ukisaokolewa unatumwa. Amen kanisa. Leo tunafanya kazi ya Bwana kama moyo wetu alivyotushuhudia.
Na kila mmoja afanye kadri ya moyo wake. Tunafanya kwa ajili ya Kristo, tunafanya kwa ajili ya Bwana, tunafanya kwa ajili ya Mungu, tunafanya kwa ajili ya Kristo aliye hai, tunafanya kwa ajili ya Baba, tunafanya kwa ajili ya Mungu aliyetuokoa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Kanisa, haleluya. Mungu ni mtakatifu, anahitaji watakatifu, watu walionyenyekea, waliopendeka moyo wao, ambao wana majivuno, ambao wana majivuno, ambayo Yesu anafanya nao kazi. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante. Karibu.